Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Leo inshallah nawakumbusha tena hadithi moja ambayo itakuja na mifano yake, lakini hadithi ambayo inatukumbusha kwamba kama ni afya na kupata muda wa kuyafanya mambo yako. Nini tunakumbushwa leo? Akhraja al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam yatba'u al-mayyita thalathatun ahluhu wa maluhu wa amaluhu wa yarji'u ithnani yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa wahidun yabqa amaluhu. Rawahu al-Bukhari fi sahihi. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii anaisimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Kama nilivyotangulia kusema katika Ijumaa ile, Waislamu kwa kutokutambua historia yetu na kuwatambua watu wema ambao waliosimama na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa muda mrefu, kwa kubwa na dogo, wakamtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kutokuwajua hawa watu tunakosa thamani ya kuwajua hawa watu, na sababu yake ni kwamba Waislamu tumevurugwa duniani. Lakini historia ya kutokuwatambua hawa ama kutokutambua matukio yetu ndiko kunatufanya tuweze kupotea sana. Sasa anayesimulia hadithi hii ni Anas. Asilimia 98 Waislamu wa kawaida wakiwauliza Anas ni nani, anaweza kuambia ni Anas anakaa Sinza. Mwingine anaweza kuambia ni Anas headmaster wa shule ya Luqman. Okay, huyu Anas mwenyewe jina hili limetoka wapi? Huyu ni sahaba wa Mtume radhiyallahu anhu. Kwa faida yako ndugu yangu Muislamu, na ni faida utakayoipata kupitia chombo hiki cha Mahasin TV. Huyu ni nani? Anaitwa Anas ibn Malik ibn Nadri ibn Damdam ibn Zaid ibn Hiram ibn Jundub ibn Amir ibn Ghanam ibn Adi ibn Najjar. Wasmu Najjar Taimullah ibn Thalaba ibn Amru al-Khazraji ibn Haritha al-Ansari al-Khazraji al-Madani, sahabiyul jalil radiyallahu anhu. Hii ndio nasaba ya huyu sahaba. Sahaba huyu mama yake mzazi anaitwa Ummu Sulaim, hii ni kunia yake, lakini mama huyu jina lake hasa alikuwa anaitwa Ar-Rumaisa, Rumaisa bintu Milhan ibn Khalid ibn Hiram radiyallahu anha. Sahaba huyu ameishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam nyumbani, nyumba moja, miaka 10. Anamhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamfanyia kazi nyumbani Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huku anasoma miaka 10. Anasema khadamtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, nimemtumikia Mtume nyumbani miaka 10. Fama qala li qattu lima fa'alta wa lima lam taf'al wala daraba biyadihi nisaahu. Nimeishi na Mtume namfanyia kazi, sijawahi kumuona hata siku moja akinitolea maneno ya jeuri mimi kama msaidizi wa ndani, na sijawahi kumuona Mtume kwa miaka 10 akimpiga hata mkewe mmoja wala kumtukana.
Huyu ni Anas ambaye ni shahidi anayeona ya ndani. Mimi na wewe, je, tunaishi vipi nyumbani na familia zetu? Hawa wafanyakazi wa ndani, watumishi wa ndani, tunaishi nao namna gani? Lazima tuishi nao kama watu. Lakini Uislamu, ndugu zangu, usitembee barabarani ukatangaza kwamba wewe ni Muislamu. Akhlaq, tabia. Unapokuwa ofisini kwako, mwenendo wako, tabia yako wewe kama boss, pamoja na utajiri wako, onyesha tabia ya Kiislamu. Ni wakati wa kazi, ni wakati wa kazi. Kila mmoja umemkabidhi majukumu yake, lakini unaonyesha ubinadamu ambao ndio Uislamu. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, katika masahaba sita ambao wamepokea hadithi nyingi sana, masahaba saba, huyu anachukua nafasi ya tatu. Tumeeleza Abdullah ibn Abbas siku ile ana hadithi 1000 takriban 560. Huyu anachukua nafasi ya tatu baada ya nafasi ya kwanza kushikiliwa na Abu Huraira ambaye amehifadhi hadithi 5374. Huyu Anas ibn Malik ibn Nadhir ibn Damdam ibn Adi ibn Jundub ibn Amir, yeye hadithi alizokuwa nazo hadithi 2286 kichwani. Amefariki mwaka 93. Hiyo riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili wanasema amefariki mwaka 91. Riwaya ya pili wanasema amefariki mwaka 92. Lakini kauli ambayo wanachuoni wengi watarajumu sahaba radhiyallahu anhu wanasema amefariki mwaka 93 Hijria katika mji wa Damascus. Amekufa akiwa na umri wa miaka 103. Riwaya nyingine ana umri wa miaka 107. Sahaba huyu alikuwa na shamba Madina. Kwa mwaka mmoja alikuwa anavuna mara mbili, kutokana na baraka ya dua Mtume alimuombea sallallahu alaihi wasallam. Sahaba ambaye ameishi umri mrefu kuliko masahaba wengi. Ulikuwa ukiingia katika shamba lake la mitende radhiyallahu anhu, kunatoa harufu nzuri ya manukato. Siku anakufa Anas, amekufa na vitu viwili ambavyo aliwaambia mnizike navyo. Alikuwa na kijifimbo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akitembea nacho, na alikuwa na nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati anakufa, anakaribia kufa, alikuwa anawaambia laqinuni la ilaha illa Allah, laqinuni la ilaha illa Allah, laqinuni la ilaha illa Allah, nitamkisheni la ilaha illa Allah. Wale walikuwa wamemzunguka wanamwambia sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Haya ni mafundisho tumefundishwa Waislamu tunapomuona mwenzetu yupo katika sakaratul maut. Hatupigi mziki wakati wa msiba, ni upagani. Hatupigi mayowe, ni upagani. Katika Uislamu hatuna kitu kinachoitwa 40, ni uongo wa kiibilisi. 40 anayo mwanamke aliyejifungua. Katika Uislamu 40, neno 40 kwa aliyekufa ni upotofu wa kipagani. Achaneni nalo kuanzia leo. Uislamu hivi sasa wamejiingiza katika mambo ya ajabu sana katika misiba, na huu wote ni kutokana na upogo katika dini. Sasa Anas akazikwa na ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nywele za Mtume pamoja na ile fimbo. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ndiye anasimulia hadithi hii. Mtume anasema yatba'u almayyita thalathatun, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, wa yabqa ithnani, wa yarji'u ithnani, ahluhu wa maluhu wa yabqa wahidun amaluhu. Qala sallallahu alayhi wasallam thalathatun yatba'u almayyita, matendo matatu yanamfuata mtu aliyekufa.
Kila mmoja kuanzia mimi na wewe unaoniangalia sasa hivi, unaniangalia, unanisikiliza, na atakayeniangalia baadaye, kila atakaye kufa, thalathatun yatba'u almayyita, lakini ni yatba'u almayyita thalathatun, matendo matatu mtu akifa lazima yamfuate. Tendo la kwanza, ahluhu, familia yake wanamfuata, wanamsindikiza, ndugu jamaa, marafiki, wafanyakazi. Watakuja mashekhe, watakuja mawaziri, watakuja marais toka nchi mbalimbali, watakuja wasanii wenzake, wanaweza kaja mashosti wenzake. Ahluhu wanakuja. Wamaluhu, mali yake inamfuata, alichokuwa nacho ndicho kitakachosindikiza jeneza. Kuna marafiki watakuja na magari, wako tayari kutoa magari siku ile. Wazikaji watakwenda kule na wengine watarudi kwa magari yale yale, hawa watampeleka mpaka kaburini. Mtume akasema wa amaluhu, matendo yake yanakwenda nayo mpaka kaburini. Mtume akasema wayarji'u ithnani, katika matendo haya matatu, matendo mawili yanarudi, hayaingii kaburini na hayabaki na maiti vyovyote vile uwavyo. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, yarji'u ahluhu, familia yote itarudi, ndugu, jamaa, marafiki, wafanyabiashara, mashekhe wenzake, mashosti wenzake, wapiganaji wenzake, wabunge wenzake, marais wenzake watarudi, askari wenzake, usalama wenzake, madaktari wenzake, bodaboda wenzake watarudi. Hawa wanarudi. Wamaluhu, mali yake inarudi, magari hayabaki kaburini. Wayabqa wahid, itabakia kitu kimoja, amaluhu, matendo yake. Hayo unabakia nayo kaburini, ndugu yangu. Somewa dua kiasi unachoweza, pigiwa mizinga inavyojua, ufanyike ulinzi inavyojua, imwagwa pesa inavyojua, lazima unalo. Na kule tunakomuingizia maiti miguuni, kwa sisi Waislamu, kule tunakomuingizia maiti miguuni ndiko anakoingilia Munkar na Nakir. Hadithun katika Mustadrakul Hakim. Wayadkhulani min rijlaihi, wanaingia upande wa miguuni, wanamwambia ijlis, kaa. Anakaa, anaegemea ukuta wa kaburi, sanda inashuka mpaka hapa shingoni. Akina mama hizi hijab ambazo wanazovaa, kuna mwaruo wanasema mtandio, ile niqabu huwa inafunikwa hapo, ile niqabu anabakia anaangaliana na maiti na anaangaliana na wale malaika, wanamuuliza maswali, watamuuliza dini yake. Kama ni mtu mwema ataona jua linazama, atawaambia intadhirani hata usalli, nisubirini mpaka niswali. Watamwambia satusalli, utaswali, tulia. Ndugu yangu Muislamu, yule bwana akishaambiwa utasali, malaika wakija upande wa kulia wanakuta kuna sala, kuna funga. Wanakuja upande wa kushoto wanakuja kuna zaka. Wanakuja upande wa miguuni wanakuja wanakuta kuna sadakat. Upande wa kichwani kuna mambo mema aliwafanyia watu. Malaika hawana kitu cha kumfanya. Inaondolewa pazia, anaangalia, angalia skrini ya duniani yote ishafungwa, lakini watu wanapoondoka kaburini maiti anasikia. Sasa mtu ambaye yupo ndani, usiku umetulia, anapita mtu nje, utajua kwamba kuna mtu anapita, lakini huwezi kummaizi ni nani. Hii kaburini ipo. Huyaamini haya, subiri ufe.
Maana watu wanakuwa na comment. Dunia ya kucomment. Subiri ucomment na utakomentiwa mpaka roho inatoka.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.